Kwanza kabisa naweza nikasema kilichojiri jioni hii ya leo na ni kwamba mimi Hamisa nimepata bahati, nimebahatika kuwa balozi wa kampuni ya Hollantex Group, na kampuni hii ni kampuni ya vitenge, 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 vitenge.
Ndio.
Yes.
Okay.
Kusema kweli kupata vazi la taifa si kitu rahisi.
Yes.
Lakini wacha tupambane kwa sababu tupo katika tasnia hii, hatuwezi kujua the outcome, lakini tunategemea the best.
Yes.
Yes. Yaani kwanza vitenge, the moment ukinunua kitenge unaweza ukashona kitu chochote kile ambacho unaona kinakufaa.
Yes.
Kwa hiyo let's say kama umeenda kwenye fashion shows za Europe, za America, unaona jinsi gani watu wana embrace vitenge kuliko hata sisi wenyewe ambao tuko hapa.
Yes. Yes.
Kwa hiyo mimi ningesema kwamba jamani, mtu kama kupendeza unapendeza tu. Lakini ukivaa kitenge, hususan kitenge cha Hollantex, unakuwa unapendeza zaidi.
Unapendeza zaidi.
Yes.
Okay.
Siwezi kusema gharama na wala sidhani kama nimewahi kusema gharama za nguo zozote zile ambazo nimewahi kuvaa.
Yes.
Lakini mimi ninachojua kitu kimoja kuhusu mavazi, mavazi ni unawapa watu nafasi ya kukutambua kabla wewe hujajitambulisha.
Yes.
Yes, na hichi ndio kitu ambacho mimi huwaga ninakiweka huko duniani. Kwamba kabla hata mimi, hata kama sijafungua mdomo, hata kama sitofanya interview yoyote kwa mwaka mzima, lakini ukiniona tu mavazi yangu yanakuwa tayari yameshajielezea tosha kuhusu mimi.
Yes.
Yes, kwa hiyo na vitenge ni bei nzuri, kila mtu anajua vitenge bei yake, wanawake almost nadhani wote wanakuwa wanafahamu.
Ndio.
Kwa hiyo kitenge sidhani kama mdada yote mrembo atashindwa kupendeza na Hollantex jamani, mtakuwa mmeniangusha balozi. Mimi nadhani ni mfanyabiashara wa mitindo. Yes. Na ndio kitu ambacho kinanitambulisha. Yaani mimi hata let's say nikiigiza, nikiimba, lakini kitu cha kwanza utachokiona kwangu mimi, utaona ni mitindo.
Yes.
Yes. Kwanza kabisa hata wakati mume wangu alivyokuwa hapa Tanzania kabla hajaondoka, nilikuwa siko naye kila siku. Yes, kwa sababu mara nyingi alikuwa yuko kambini na hiyo ndio kazi yake. Kwa hiyo hata wakati yuko hapa ilikuwa ni hivyo hivyo. Kilichobadilika tu sasa hivi ni kwamba inabidi nipande ndege. Yes, lakini kwa hiyo tunaonana sana, kila kitu kiko sawa.
Au kwa mwezi.
Sasa hizo swali lingine tuachie sisi wanandoa. Hizo ni siri za familia. Wepesi in which way, yani ni kwenye quality ya nguo ama nini? Nakumbuka kwenye hiyo video ambayo naiongelea, mimi ndo kama nilisimamia almost kila kitu kwenye ubunifu, kwenye kutafuta watu wa kushona, ma stylist na kila kitu. So kila kitu kilikuwa chepesi naweza nikasema kwa sababu nilikuwa nimelisimamia jambo mwenyewe. Yes, na vitenge si vizito. Unajua kuna wanawake wengi sana wanakuwa ambao hawajawahi kuvaa vitenge wanakuwa wanahisi ni kizito, lakini si kizito. Kama vitenge vyetu sisi ni pure cotton, 100 cotton.
Yes.
Na kikaa kwenye mwili you feel very flexible. Yeah. Niliwahi kufanya kazi ya vitenge zamani. Yes, na sasa hivi niko. Yeah. Lakini mwanzo ile kazi ilikuwa brand influencer, sasa hivi officially balozi. Yeah, mwanzo it was just on terms of digital,